Kwa ajili ya tathma kwa watazamaji wetu, tumeweka pembeni cheche za matusi kutoka kwa wanasiasa, ila sasa matamshi yao yamegeuka na kuwa majibizano makali ya kurushiana vijembe hadharani. Tuangazia majibizano yao bila kuhariri. Majibizano hayo yalianza huku Kiambu, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa na maneno makali ya kusema.
Make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
William Ruto aliyelengwa na maneno hayo ya kukosa maumbile yake, naye akarusha makombo yake.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua, waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee?
Baada ya kumlenga Gachagua, Rais Ruto alitupa nyavu kwa upana zaidi katika maji machafu ya matusi kwa viongozi wengine wa upinzani.
Kwanza mi nauliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Achiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako?
Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo.
Ni majibizano yaliyoshusha hadhi ya viongozi hao, matamshi yao na cheche za matusi makali ambayo hajawahi shuhudiwa katika historia ya nchi yalishamiri katika mikutano ya hadhara na kuibua maswali kuhusu mwelekeo wa taifa hili. Purity Macharia nikiripotia runinga ya TAS Thika kutoka kaunti ya Kiambu.